Moja ya furaha ambayo naipata ni kwamba 90% ya watu wanaofuatilia chaneli yangu ni wale ambao tunarudia mtihani. Na maswali mengi ambao wamekuwa wakiniuliza walio wengi ni kwamba ni masomo gani nisome, ni topiki gani nisome ili niweze kufaulu mtihani wangu. Mimi labda ninarudia somo la geography, mimi narudia history, mimi narudia civics. Ninaomba unisaidie niweze kujua ni masomo gani nisome na ni topiki gani nizisome ambazo zitanisaidia kufaulu mtihani wangu. Kwanza nikupongeze ambaye unarudia mtihani, unafanya kitu kikubwa sana. Na the only thing ambayo naweza nikakushauri ni kwamba hutaki kukata tamaa. Lakini sasa unajiuliza kwamba ninavyorudia huu mtihani nisome topiki gani ambazo zitatakwa. Mimi najua kwamba wewe usome kama mwanafunzi wa darasani, right? Wanafunzi wa darasani wanasoma kuanzia topiki ya kwanza mpaka ya mwisho, wanasoma vitu fulani fulani ambavyo lazima wavisome kwa mujibu wa mwongozo wa baraza la mtihani. Lakini kwa wewe ni unataka, yani unataka sehemu fulani fulani za kugusa, tunazitaga kwamba ni concentration area, yani ni maeneo ya kuconcentrate. So mimi leo ninahitaji nikupe maeneo au vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvifanye kama unarudia mtihani, hauna muda wa kutosha wa kusoma. Nahitaji nikuoneshe tips mbalimbali ambazo zitakusaidia uweze kufaulu mtihani wako. Haijalishi ni mtihani wa science, labda unasoma physics, chemistry, biology, au unasoma masomo yetu haya ya arts kwa maana ya HGK, HKL, HGM, si vitu gani gani. Kwa hiyo nahitaji kushare na hivyo vitu kwamba nataka nikupe mbinu, nataka nikukuonesha kwamba ni vitu gani usome. Mara nyingi na base na yale masomo yangu ya geography, history na Kiswahili, lakini kupitia hapo utaweza kuona masomo mengine na mbinu nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Is me Teacher D. Sasa ingia katika Google ya search engine yako kama hii hapa. Ukishaingia hapa wewe andika NECTA kwanza, right? Tunaanzia hapo kwa kuandika NECTA. Baada ya kuandika NECTA, maanake itafunguka katika ukurasa wa Baraza la Mitihani la Taifa, ambalo hapa ndipo huaga kuna taarifa zote zinazohusiana na masuala ya elimu. Ukifika hapa wewe ingia home hapa kwenye NECTA yenyewe, utaiclick namna hii na itafunguka, right? Ukiklik ita search na kufunguka, ambapo hapa cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni lazima ujue ni sehemu gani ambapo unahitaji kwenda. Ukiwa hapa, ukiangalia hapa upande wa kushoto wa ukurasa wako, utakuta kuna sehemu pameandika Statistic Primary Schools, kuna approved exam guideline, kuna approved exam format na vitu vingine vingi viko hapa. Sasa mimi nahitaji uangalie hii approved exam format, then unaiclick kama kuifungua, right? Utaiclick, ukiclick maana yake itakuja itajileta hapa. Sasa ina depend wewe ni mwanafunzi unayerudia mtihani kwa maana ya level gani. Kama unarudia mtihani wa form 2, kama unarudia mtihani wa kidato cha 6, unarudia mtihani wa kidato cha 4, unarudia labda darasa la 4, la 7 na kuendelea. Lakini mimi najua asilimia kubwa watu wanaorudia mtihani mara nyingi ni kidato cha 4 na kidato cha 6. So utafungua, mimi nataka nizungumzie wa kidato cha 4, ambapo kwa wewe ni wa kidato cha 6 utachukua mwendelezo huo huo. Utafungua hii ambayo ni ya tatu kutoka juu, ambayo ni inaitwa Certificate of Secondary Education Examination. Utaiclick hapa. Ukiklik itajidownload, right? Itajidownload ambapo utaenda kuona kama tulivyoona hapa mwanzo, zinaitwa approved exam formats, right? Kwa hiyo ni swala la ni approved exam format, ambayo hiyo format ni kwa ajili ya mtihani. Na sisi swali letu ni kwamba je, mimi nisome wapi ili niweze kufaulu mtihani wangu? Ni topic gani nizisome ili niweze kufaulu mtihani? Ukiwa hapa utakliki kwenye hivi vidoti vitatu, kama unatumia simu yako uta scroll down na kuitafuta download, itapeleka mpaka sehemu ya download. Ukifika kwenye download utakuta imesha download, utaifungua namna hii. Utaiclick, itakucommand uende kwenye PDF. Kwa hiyo itabidi ifunguke katika PDF ambayo utakuwa umeicommand iende. Na kama unavyoona itakufunguka, na ikifunguka tutasubiri kidogo ili iweze kumaliza kuload. Lengo langu nahitaji kushare na wewe kuhusiana na sehemu muhimu ambazo wewe Unaisoma sehemu muhimu ambazo wewe zitakusaidia unapofanya mtihani wako, uwe na uhakika ni topiki gani, ni vitu gani ambavyo lazima uvipe uzito. Tukiwa hapa nitazungumzia masomo mawili tu ambayo kupitia hapo utaweza kuangalia masomo mengine yote. Hii format ikishafunguka namna hii, ngoja ni zoom out namna hii, nafikiri unaiona ni kubwa kidogo, ni kubwa. Kwa hiyo tutapandisha, tuta scroll down, ambapo hapa inaonesha masomo yote ambayo yanatungiwa mtihani. Kwa mfano kama hii somo la civics, tuangalie kuna qualifying test kwa wanafunzi wa QT, lakini civics ni kuanzia ukurasa wa 12. Sasa tuende moja kwa moja 12. Next time nitakuja kuzungumza na wanafunzi wa QT, lakini this time around nataka nizungumzie masuala ya kuanzia ukurasa wa 12 ambapo kwenye civics hapa. So hii ndio mfumo wa mtihani wako. Yaani ule mtihani unaouona umetungwa na baraza la mtihani, basi utaratibu, swali gani lianze, topiki gani itoke, kitu gani tukiweke, kitu gani tukiache, upo katika hii format ambayo imeandikwa approved. Sasa katika hii tukianza na somo la civics, kuna maelezo mengi sana hapa ambayo yanaelezea objective za mtihani, vinalenga kupima nini, vingi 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 viko hapa, unavikuta hapa. Sasa ukiacha hapa, unafikiri utaweza kuona hapa wanakuelezea mtihani una maswali mangapi, section ngapi na nini, swali ngapi, yani maelezo yote, section B inachukua marks ngapi na vitu vingi viko hapa. Sasa ukitoka hapo unakuja kukuta kwamba kuna exam inaitwa examination content, kwamba mtihani, yani ile content. Ngoja ni zoom out namna hii. Nafikiri unaweza ukaona kwamba examination content yenyewe inaonekana kwa muonekano kwamba mtihani mzima utakuwa, nakwambia candidate will be assessed on the following topics, kwamba mwanafunzi atakuwa assessed katika topic zifuatazo. Kwa mfano katika huu manake utaona hizi topic zote ambazo ni topic kama 15, yani manake kuanzia form 1 mpaka form 4 mwanafunzi atakuwa assessed katika hizi topic. Kwa mfano hii our national promotion of life skills, human rights, responsible citizenship, work, family, proper behavior and responsible decision making, mambo ya road safety, education, government of Tanzania, democracy, gender, economic and social development, poverty, pamoja na culture, pamoja na globalization. Sasa hizi ndizo topic ambazo mwanafunzi au kama wewe unajiandaa kufanya mtihani lazima uhakikishe unazijua. Sio kama tunaenda vizuri. Hizi ndizo topic ambazo lazima uwe umezicover. Mtihani unatungwa hapo, no, hakuna sehemu nyingine hapo ambako mtihani utatoka nje ya hapo. Mtihani unatungwa hapo. Lakini ukiacha hapo, anakuambia civics table specification ina specify hizi topic bado inazispecify kama ifuatavyo kwamba kila topic, kila swali linakuwa na percentage yake. Huku mwisho anakuambia number of items, lakini percentage weight. Umeona? Weight kwa maana ya percentage per topic. Unaweza kuona topic, mfano hii topic ya Government of Tanzania ina 10% nukta 8, lakini kuna nyingine ina hii nani culture ina 26. Kwa ukiona topic ambayo ina namba kubwa ya percentage, maana yake na yenyewe ina weight kubwa ya kutoa maswali pamoja na vitu, yani maana yake ina uzito mwingi ukilinganisha na topic zingine. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia wewe kutambua ni topic gani uzisome. Kwa mfano kwa history vile vile inaenda vile vile, unakuta kuna topic kadhaa ambazo ni lazima uzisome ambazo ndo hizi hapa zote, ambazo hizi ukizikava basi mtihani unatungwa hivyo. Na hii ni kwa topiki zote, ni kwa masomo yote, right? Kitu pekee ambacho unahitaji kujua ni kuidownload kama nilivyoonyesha na kisha kuangalia topic ambazo zitatunga maswali kwa mwaka wako wa masomo. Ukishazijua basi unachotakiwa kufanya ni kuangalia ni topic gani zinatoa maswali kwa wingi. Kwa mfano tukiwa hapa, unarudi zako nyuma, utarudi nyuma nikuoneshe. Ukishakuwa hapo, ukirudi nyuma utarudi, utakuja hapa. Si tumeona pale kwenye hebu tutengeneze nani nyingine hapa. Tutengeneze nani nyingine. Hebu tuingie katika ukurasa mmoja tu download past paper moja. Huo nataka kusema. Ingia sehemu panaitwa Tetea Maktaba. Maktaba. Nimeandika maktaba, sijui nimeandikaje hapo.
Lakini ukishafungua yenyewe itakuleta, nimekosea, maktaba. Andika hapa Tetea Maktaba, then search. Search kitu Tetea Maktaba ni ambayo ni moja ambazo zinakuwa na past paper. Unaweza ukadownload past paper, na mimi maana yangu ya kutaka tu download past paper ni kwamba ninataka nikuoneshe kitu kingine ambacho kitakusaidia, kwamba tu download past paper moja alafu tuone namna ya vitu nilivyokuwa navielezea na mfano kwenye tuje 3 form 4 hapo tuje tuchague somo moja. Moja tuchague somo la civics. Tuchague somo la civics, tuje kwenye 2020, labda mtihani wa mwaka 2020 tu download. Tu download huu mtihani wa mwaka 2020. Tukisha download sasa ndo tutaenda kutazama ni topic gani ambapo utabidi sasa ufanye relationship kati ya ile format yako pamoja na mtihani, kwamba je, mtihani gani, swali gani linatungwa katika sehemu gani, ni maswali gani yenye uzito, yani maswali gani ambayo yanatoa maswali, ni topiki gani ambazo zinatoa maswali mengi, ni topiki gani ambazo zinatoa maswali machache, ni topiki gani ambazo zinatoka section A, ni topiki gani zinazotoka section B. Hii itakusaidia sasa wewe uweze kuamua kwamba nikaze wapi, nilegeze wapi. Ni kwa maana yake ukishakuwa na ile format yako, nafikiri tunaweza tukaona past paper ndio hii hapa. Unaweza ukaiona muundo wake ulivyo. Sasa kuna topics, kwa mfano hapa katika swali la kwanza unaweza ukaangalia ni topics gani ambazo zinatoa maswali katika hii, lakini ukiacha tuende moja kwa moja mpaka kule mwisho kwanza, ambapo hapa tutakuja kugundua humu kuna topic kadhaa ambazo zinatoa maswali haya kwa wingi. Ili uweze kugundua kwamba topic fulani zinatoa maswali kwa wingi, unatakiwa uwe na past paper kama 4 au 5 zilizofuatana, alafu angalie maswali yanayotungwa section C, uone yanatoka mara nyingi kwenye topic zipi. Hapa ndipo utaamua kwamba aha, kumbe culture, globalization, poverty ndizo topic ambazo zinatoa maswali kwa wingi. Kwa hiyo unakaza ukiwa unajua kabisa maswali mengi yanatoka katika hii section, yanatoka katika hizi topic. Maswali mengi yanatoka yakiwa yametungwa katika mfumo fulani. Hii itakusaidia kuweza wewe kusoma ukiwa na target. Usisome tu, soma ukiwa na target. Natamani nizungumze mengi sana, lakini kutokana na muda naona nikomee hapa, lakini nataka nishare na wewe kwamba tumia format ya mtihani. Hii ndio njia pekee ya kukutambulisha kwamba usome kipi uache kipi. Kama umeenjoy na hii video na umeona imekuvusha, umejifunza kitu fulani, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nitashare na wewe zaidi ya vitu vingi ambavyo vinahusiana na jinsi ya kufaulu mtihani. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.